Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kunako Nyundo Sports ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Bana, leo kwenye Nyundo Sports niko na habari ambayo imeweza kushika hatamu, imeweza kushika kila kona engo ya dunia, tukianzia Tanzania, East Africa, Afrika, Ulaya na ulimwenguni kote kwa ujumla. Habari ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni juu ya Rally Bwalya kuonekana kuwa tayari ameshamalizana na klabu ya Amazulu ya kule South Africa, ikiwa umeweka dau la milioni 800 ambalo pia linaweza kuwa ni sahihi ama si sahihi, ambalo linaweza kusaidia pia Simba kwenye hiyo milioni 800 kuweza kutafuta mbadala wa Larry Bwalya. Kabla ya yote na kukusimulia ama kukuhadithia ama kukupa habari juu ya kitu ambacho kinakwenda kuendelea ama kilichotokea, kwanza ni kusihi wewe ambao unaweza kusikiza habari hizi, ninachokuomba moja kwa moja ni kwamba uweze kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV kwa kubonyeza alama nyekundu hapo pembeni na pamoja alama ya kengele. Twende moja kwa moja mpaka South Africa na huko Msimbazi wakiwa na mawasiliano mazuri na hata CEO, Madam CEO, namzungumzia Barbara Gonzalez, amethibitisha hilo ya kuwa ya kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Larry Bwalya kushuka ama kwenda South Africa kukichapa klabu ya Amazulu, japokuwa wakala wa Larry Bwalya inaonekana kama anaficha ama pengine Simba ndo analeta janja janja, kwa maana ya kwamba inasemekana wakala wa Larry Bwalya mwenyewe amethibitisha kuwa Larry Bwalya ana furaha kubwa ya kuwa Msimbazi, na sio tu furaha kubwa, anatamani kuendelea kukiputa ama kuchezea klabu ya Msimbazi na Kariakoo ambayo ni Simba Sports Club. Huku Amazulu wakionekana wanapambana zaidi kuimarisha kikosi chao, wanamhitaji Larry Bwalya na kiasi kikubwa walichokiweka cha pesa ya Simba dau hili watalikataa ama Simba dau hili kwao ni dogo, ama kuna nini ambacho kitakwenda kutokea kwa Simba Sports Club. Ni shabiki wa Simba ambaye ni kindakindaki ama mwanachama wa Simba, unazungumziaje swala la Bwalya kuiacha timu ya Simba Sports Club, huku bali moja kwa moja ikiwa hajathibitika mbadala wake atakuwa ni nani, ama shilingi milioni 800 ni dau sahihi ama ni wakati sahihi wa kumwacha Larry Bwalya, ama kuna nini ambacho pengine ungeweza kushauri timu ya Simba ingeliweza kukifanya. Hivyo basi, wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutueleza moja kwa moja kipi ambacho unaweza kukifikiria na pia kutoa maoni yako juu ya kile ambacho unaamini kupitia hilo. Huku jana mwenyekiti wa bodi Try Again akithibitisha kuwa baadhi ya wachezaji wengi ambao wataachwa kulingana na viwango vyao, pia wengine wataachwa kulingana na umri na wengine wataachwa kulingana na mahitaji. Hivyo wewe unahisi kwamba Larry Bwalya anaangukia upande gani, ama ni nani afuate nyayo za Larry Bwalya, ama Larry Bwalya abakishwe? Ni nini ambacho kimeweza kusema? Huku bosi mwenyewe Mo Dewji akisema Simba kwa sasa inahitaji kufanya panga zito ambalo halitarudi nyuma na kuweza kuifanya Simba kusonga mbele. Inahitaji kusajili wachezaji ambao watakao na kiu ya mafanikio, kiu ya kufanikiwa, kiu ya makombe. Ni kitu ambacho wameweza kukiimba mabosi hao wa Simba Sports Club. Bana, mimi nikutakia kila la heri kwenye usikilizaji wa vipindi vifuatavyo. Shukrani, usisahau kusubscribe, kunifollow Instagram mimi kama Kaka Presenter, ile akaunti mama ya Nyundo TV. Shukrani.